Shalom, shalom wapendwa, na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Nafurahi tena muda Mungu anatupatia tena siku ya leo tukuye kwenye mitambo. Ninakusalimu mpendwa mahali kote kwenye wiko, mtoto wa Mungu, ukiwa uko Amerika, fasi yote kwenye wiko, partout en Afrique, en Asie, Europe, ninakusalimu tena na kupenda bila sababu. Haleluya. Nashukuru sana kwa gisi Mungu anatupatia siku ya leo tena. Kuko watu ambao wamefariki habakuweza kupata siku kama hii. Bengine balilala bakalamuka wakafariki, bengine biko mahopitali hawana hata pumzi ya uzima, bengine bana, sijui nikwambie nini mpendwa, ni mambo mingi, lakini nafurahi sana tena kurudia katika mitambo. Watu wengi walikuwa wananiuliza ni probleme gani, mbona usikiliziki tena, mbona onekani tena? Nikawaambia ndarudia kwa upendo wa Bwana Yesu Kristo. Na pia tukukwambia kitu kimoya, ndugu yangu, usichoke na kuomba, endelea kuomba mtoto wa Mungu. Pasiwe kitu chochote ambayo kinaweza kutenganisha na upendo wa Mungu. Pasiwe kitu chochote ambayo kinaweza kukutosha katika upendo wa Mungu. Biblia inatuambia kama ni shida, ni tabu, ni raha, kitu gani kinaweza kutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo? Ndugu yangu, haijalishi mambo gani uko unapitia, ni nini uko unapitia mpendwa, ujue kama hapa duniani ambao kwenye tuko ni tuko wa refugee mpendwa, tuko wa etranger katika nchi. Kuna mahali tuko tunaenda mpendwa, kuna mahali wametutayarishia, tutaenda mahali ambayo hakutakuwa matatizo. Hiyo matatizo unapitia, hiyo shida unapitia ndugu yangu, hiyo mambo unapitia ni mambo ya short time, itaisha. Kuna mahali tuko tunaenda mpendwa, na kusii mtoto wa Mungu, usivunjike moyo, usiache Mungu juu ya watu ya dunia, juu ya vitu ya dunia, juu ya vitu vinakuzunguka. Ninakupenda sana na nakupatia kuraje. Wewe ambao ulianguka, inuka tena na kusimama. Wewe ambao uyapokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako, tafadhali kimbia mbio sana kwa Yesu kwenda kupokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako, sababu muda ambao tuko emo, ndugu yangu mpendwa, tuko muda ambayo ni muda mbaya sana, muda mgumu. Tunaelekea muda mbaya sana tena mgumu wapendwa. Kila siku tuko tunasema na kuongea, tunasema muda ambao tuko wakati wa jioni, ni wakati ya usiku. Mpendwa, kama ukiona usiku naingia, hata ulikuwa wapi, watu wanakuwa wanakimbia mbio kwa sababu warantre kunyumba, bende kunyumba mbio walale, wapumzike. Mpendwa, na kusi na kuambia tena zaidi tena, naendelea kusema tuko wakati wa jioni. Hii wakati sio wakati ambayo wakubakia mu madistraction ya vitu ya dunia, sio wakati ambayo wakutafutana sana na vitu ya dunia mpendwa, sababu tuko wakati wa jioni. Wakati wa jioni, ujue kama jioni iko naingia na tuko tayari jioni. Sasa tunangoja asubuhi ambayo itakuwa wakati Yesu atakuja kuchukua kanisa lake, ndio itakuwa asubuhi. Lakini hii wakati wote tungali ni wakati wa usiku na wakati wa jioni. Ndio maana unaona machungu iko katika ulimwengu, ndio maana unaona matatizo iko mingi na ulimwengu, ndio unaona watu hawapendani tena, hakuna upendo katikati ya watu. Ndio maana unaona watu wanajivuna, watu wanajisikia, teknolojia inaendelea, mambo ya ulimwengu yanaendelea, vitu vya ulimwengu vinaendelea. Sasa mpendo, ujue kama ni wakati wa jioni. Ndio maana unaona shida ziko mingi dunia yenye tuko hemo mpendwa. Angalia gisi mpendwa, ulimwengu, magonjwa ya coronavirus, dunia iko natetemeka, wazungu wanatetemeka, ulimwengu mzima wanatetemeka, watu ambao wanajiita kuwa ni watu wa akili, lakini angalia gisi wanatetemeka mpendwa. Coronavirus inatetemesha watu. Angalia watu dunia mzima. Na hapo sasa yafika Ulaya, yafika Afrika mpendwa, na pia kukusii kitu na kuomba, kitu na kuomba mpendwa, Wakati tuko ni wakati mgumu, wakati wa jioni ni wakati wawe kutafuta Mungu tena zaidi, ni wakati wawe kusogelea tena Mungu zaidi, ni wakati wa wewe kuzama tena ndani ya Mungu, sababu mambo iko nakuya itakuwa ni mambo magumu sana. Tuko tunaona coronavirus, tunaiona, unaona gisi dunia mzima inatetemeka, ulimwengu mzima pa Ulaya inawatosha yasho. Na ni magonjwa ambayo wanadamu bo peke walijitengenezea. Hii magonjwa yote unasikia iko katika ulimwengu ni wanadamu ndio wanatengeneza mpendwa. HIV ni wanadamu walitengeneza mpendwa. Cancer ni wanadamu walijitengenezea bo peke. Bo peke wataitengeneza na bo peke watatafuta dawa. Na hii coronavirus bo peke walijitengenezea mpendwa, ni malali ambayo walijitengenezea. Na yeye bo peke utaona patapatikana dawa mpendwa. Sasa tuko tunaona coronavirus, hatuyaona ingine yenye itatokea. Kuna ingine itakuya tena zaidi ya kuzidi hiyo, sababu wakati tuko emo ni wakati mgumu mbaya. Tutaona mambo mabaya, mambo ya kuchukiza, tutaona mambo ya kutisha, mambo yenye ambayo macho yetu hayaonaka. Biblia inasema ndani ya Mathayo sura ya 24, Yesu alituambia itakuwa ni wakati mgumu, itakuwa ni wakati wa uchungu, itakuwa ni wakati wa matatizo mingi. Mutaona mambo ambayo hamujaonaka, masikio yasikiaka, macho hayaonaka. Ndiyo mambo tuko tunaelekea mpendwa, tuko naelekea wakati mgumu mpendwa. Hiyo magonjwa kuna iona, hiyo magonjwa kuna iona, kuna ingine sasa ya zaidi itakuya kuzidi hiyo. Hatuyangoya sasa vita, sasa vita mavita. Hii mavita kuna sikia ngambo na ngambo. Biblia yo peke inatuambia, Yesu yeye peke alituambia aseme ili ni mwanzo wa uchungu. Sasa mpendwa, kuna vita ambayo iko nakuya, tuko tunasubiri. Kuna vita iko nakuya, kuteswa kwa watakatifu. Watakatifu wanataka kuanza kusulubishwa. Hii uko naona tuko na freedom, tuko tunakamata Biblia, tunasoma Biblia, tuko na freedom ya kwenda kukanisa, uko na freedom ya kukatala kwenda kukanisa, uko na freedom ya kwenda kumaombi. Unaona mamaombi iko partout, unaona makanisa ziko partout, lakini kuna wakati ambao watakatifu wanataka kuanza kusulubishwa. Haleluya! Watakatifu wanataka kuanza kusulubishwa. Ile ambayo ndani ya maandiko ya Revelation ukisoma utakumbuka kuna mahali pale ambayo banasema kama Yohana aliona katika madhabahu kulikuwa roho zenye ambayo zimechinjwa. Roho zimechinjwa hii kwa sababu ya ushuhuda wa ukweli, kwa sababu ya neno la Mungu. Wakalia mbele za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wakamwambia Mungu, tafadhali Mungu utatulipia kisasi wakati gani? Mungu akawaambia aseme musubiri wakati wenzenu nao watasulubiwa kama gisi mwe mulisulubiwa. Biblia inasema bakawavalisha mango marefu. Haleluya, mango meupe marefu. Haleluya. Sasa hiyo kitu tunaisubiri, watakatifu kusulubishwa, watakatifu kuteseka, watakatifu kuwatesa, tutaisubiri. Neno la Mungu haiko uongo, neno la Mungu ni ukweli. Mpendwa, jitayarishe, kuna mambo ambayo iko nakuya na itatokea, ni mambo magumu sana. Vita zitakuya, ziko mpendwa, lakini kuna zingine zitakuya ambazo zitatetemesha ulimwengu mzima. Magonjwa yenye tu tunaona coronavirus hiyo yenye kunaona ni kidogo mpendwa, kuna yenye itakuya kuzidi hiyo. Tutaona vitu vya mingi, tutasikia vya mingi mpendwa. Hatujafika wakati wa vita ya Magedon, haiyafika mpendwa. Watakatifu kuteseka, kutesewa, kusulubishwa mpendwa, na usiogope hiyo magonjwa. Tunaye ambaye alishindaga magonjwa pali Goligota. Sisi watakatifu tukishikamana, tukikamatana watakatifu kuomba kwa ukweli, na Mungu atatuletea dawa, na dawa itapatikana, na hiyo magonjwa haitatukamata. Tuendelee kuomba. Tia maisha yako katika mikono ya Mungu. Kondisio tu, tembea maisha matakatifu na Mungu atakulinda. Sio tu hiyo magonjwa, atakulinda na vile viko vinakuya. Ndiyo maana na kusi mpendwa, tafuta Mungu ingali mapema. Tengeneza maisha yako ingali mapema, sababu wakati ungali unaishi katika dunia kuna mambo utaona, itakuwa mambo ya uchungu. Dunia inaenda kuwa uchungu sana, hakutakuwa raha tena.
Hakutakuwa furaha tena. Tutateseka, mateso iko nataka kukuya ndani ya dunia hii yenyewe uko naona ni kidogo, kuna ingine iko nakuya. Antichrist iko natafuta kwenda kusimama hadharani. Sasa Antichrist tunamusikiaka, tuko tunamusikiaka tu, sababu iko nafanya kazi zake kwa giza, iko nafanya kazi zake najifichika, lakini kuna mahali ambayo Antichrist ataanza kufanya kazi. Mpendo, Antichrist atafanya kazi na sisi tuko hapa watakatifu katika duniani hapa. Ndiyo maana Mungu anataka tutengeneze maisha yetu, tupokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu, tumusogelee Mungu. Achana na vitu vya ulimwengu. Nakwambia vitu vya ulimwengu, hiyo vitu vya dunia tuko tunatafuta usiku na mchana, tutaviona kwa vichungu. Angalia sasa wakati Antikristo atakuya kweli, kama wewe utafuti maisha yako, utengeneze maisha yako kuitia kwa mikono ya Mungu, utaweza kusimama kweli? Utaweza kusimama wakati Antikristo atasimama kufanya kazi zake? Antikristo atakuja kutumika na wasoda, atatumika na ai gouvernement yetu, aba bakingi bakwini wetu, bakingi wetu, atatumika nabo. Mpendwa, kwa kweli utasimama hiyo siku ya Antikristo? Wakati Antikristo ataanza kufanya kazi yake hadharani, utasimama kweli? Utaweza mpendwa? Tafadhali mpendwa, na kusii kwa upendo wa Bwana Yesu Kristo. Hii ndio wakati ambayo Mungu anatupatia. Na kama Yesu kama akui leo, ndani ya maandiko banasema seme watu wanasemanga kila siku Yesu akui akui, sasa tangu depuis wa baba yetu, mbona yakuyaka? Mpendwa, neno la Mungu alitapita. Ni kweli mpendwa, ni kweli. Ni kweli alisemaga ataharibu Sodoma na Gomora na kaiharibu. Alisemaga kama ataharibu duniani kwa maji na kaiharibu. Na hivi tena anasema iko na kuya mpendwa, atakuya, na ni kweli. Neno la Mungu ni ukweli. Mpendwa, kila siku nakusii na tena nakuaga naongea kila siku. Tengeneza maisha yako. Tafuta Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Zama tena ndani ya Mungu. Kama ulikuwa unaombaga kidogo, zidi tena zaidi, kuomba tena zaidi. Musogelee Mungu tena zaidi. Tengeneza maisha yako mpendwa. Kama yaokoka, sio kuokoka ikamguru kamoya kudunia na kangine tena kwa Mungu. Okoka, okoka mpendwa, okoka na makucha iokoke mpendwa. Yaani okoka na vyako vyote. Unasikia? Usiokoke kamguru kamoya kwa Yesu kangine kwa hapana. Okoka kwa ukweli. Okoka kabisa na Mungu akujue na Yesu akujue, akutie muliste ya watoto yake na uitwe mtoto wa Mungu. Unasikia mpendwa? Karibu kwa Yesu. Yesu angali iko na anainua mikono yake kila siku, iko naita kila siku batu. Ndio maana kunasikia watu biko wanaenda mbinguni wanarudia, anawapatia ma message. Iko nawaonesha, akini watu bangali tu abasikii, abataki. Mpendwa, na kusii, tengeneza maisha yako, mupokee Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Kama uyampokea, nakwambia sijui kama utasimama ile wakati Antikristo atakuja. Hautaweza mpendwa, hautasimama. Hii ndio wakati ungali nayo. Ile wakati neema itaisha, hutaweza mpendwa, hutaweza kujiokoa kwa damu. Utajiokoa kwa damu yako kweli? Hii yenyewe wanasema watajiokoa kwa damu yako, sio rahisi mpendwa. Hivi ndio wakati ambayo mtu iko free, uko na freedom ya kuchoose anything you want. Karibu kwa Yesu mpendwa. Hii mama gonjwa iko nakuya, tutasikia ingine tena ya zaidi ya hii yenye tuko tunasikia. Piko mambo mingi takuya, mambo mingi yenye itashangaza na itakushangaza mpendwa. Utashangaa kuna vitu ambayo ibilisi iko na prepare. Hiyo mama gonjwa banadamu ndio walijitengenezea. Banadamu ndio walitengenezea. Kwa Yesu hakuna magonjwa, na Yesu hawezi kuletea watu magonjwa kuwa watu hivi. Angalia gisi inatetemesha ulimwengu mzima. Ebo peke yao bo benye balileta ndio wataleta dawa abo abo. Sasa mpendwa, ni makazi za shetani. Sasa tutaona vya mingi. Tuliona mamai kaua watu dunia mzima, haiko tu Afrika, hata Bulaya hapa mamai iliua watu, mamai iliala partout, mamoto iko fasi. Tutaona vya mingi. Huu mwaka 2020 haiko mwaka wa mabaraka. Sio mwaka wa baraka. Acha kuingia mwa hiyo makanisa ya madistraction. Acha kufatana na hizo makanisa za madistraction kukudanganya. Huyu mwaka ni mwaka wa baraka. Huyu mwaka tuko hemo mpendwa, ni mwaka ambayo tunaanza machungu. Haiko mwaka wa baraka, ni mwaka wa kutafuta Yesu tena zaidi. Sio mwaka wa kusema seme mabaraka ziko zinakuya. Hizo baraka utazileta, utazipeleka wapi? Wakati Antikristo atasimama kufanya kazi yako.
Mbona utazikimbia? Utaziona uchungu. Wakati hiyo magonjwa iko natukuia, wakati hiyo mavitu yenyewe biko na prepare shetani kuvileta mudunia, utaweza kusimama kweli? Hautaweza. Hizo baraka kuna mahali utazibeba. Baraka hazitakufungulia kwenda mbinguni. Yenye itakufungulia kwenda mbinguni ni wewe kuishi maisha matakatifu, ni wewe kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Ndio alisema mimi ndio njia, na hakuna mtu wowote mwenye anaweza kukosa mwenye tenda mbinguni bila kupita kwangu. Lazima tumpokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu, tutengeneze maisha yetu. Kama ulikuwa na mtu ulikosea, wende utengeneze mpendwa. Kama unaishi muzambi, sisi yote tunajitahidi, sisi yote tulikuwa tunaishi muzambi, lakini tunajitahidi usiku na mchana, kila siku najitahidi, sababu ulimwengu ambao tuko hemo, dunia iko hemo, haiko fasile mpendwa, ni vigumu sana, tuko wakati mgumu sana. Dunia ni yani, kwa kusema uishi maisha matakatifu haiko fasile. Utachukiliwa na bandugu, barafiki batakuchukia, batakuita majina mingi, batakuita n'importe quoi, lakini mpendwa usijali. Biblia inatuambia ule wote mwatavumilia mpaka kumwisho ndio atapata kuokolewa, ndio tupate taji ya uzima. Haiko fasile, si wote tunajitahidi kuishi maisha matakatifu, haiko fasile. Kwa hii dunia ya leo tuko hemo, kwa hii dunia yenyewe ya leo gisi maendeleo inaendelea mpendwa, na shetani kitu chenye apendaki. Unaweza omba omba, ye ajali, funga, ye ajali, mesusia shetani. Shetani apendagi mtu kuishi maisha matakatifu. Ndio maana unaona watu biko wanaomba aba wakatazi, batu biko banaenda makanisa aba wakatazi. Funga kama utafunga, me usiishi maisha matakatifu, sababu shetani anajua huyu mtu akiishi maisha matakatifu, huyu mtu ataqualified, atapata kwenda mbinguni, na siku Yesu atakuja atamubeba. Sasa shetani wakati alitokaga mbinguni, alitokaga na visirani. Bisirani njo maana yeye gisi hakupataka chance ya kubakia vile kule na gisi ya kupataka chance ya kurudia. Sasa iko nataka yani batu bote basiende mbinguni, batu bote yende naye kuangamiza naye jena, bende angamize kwa ile moto. Ndugu, Mungu akuumbaka ile moto kwa sababu ya mimi na wewe. Mungu aliumba ile moto kwa sababu ya mapepo na shetani. Sababu shetani alimuasi Mungu. Ndiyo maana Mungu akakamata akatengeneza ile moto, nasikiaga ile moto wa Jehanamu. Mpendwa, Mungu akutengeneza. Ndiyo maana Yesu yuko nalia usiku na mchana, sababu tuko tunajibeba kwa ile moto ambayo yeye akuumba. Yeye akuumba kitu kinamuuma sana Mungu, ni sababu si tuko tunaingia kwa ile moto ambayo yeye akutuumba twende kueko. Mpendo na kusii, najua maisha matakatifu, maisha ya kuishi utakatifu kwa hii dunia tuko hemo ya leo siku hili haiko fasile mpendwa. Haiko fasile. Jitahidi, jitahidi mpendwa, jitahidi. Kuna mambo iko nakuya mingi sana tena ya mubaya sana, hatuwezi kusimama, sijui kama tutaweza. Mwenye atatuwezesha tu ni Yesu Kristo, mwenye atatuwezesha tu ni Mungu ndiye atatuwezesha, ni Mungu ndiye atatulinda na hiyo magonjwa iko nakuya mpendwa. Na kusii, hii wakati ni wakati ambayo batakatifu tunafaa tukamatane. Bakristu wale watu wanaitwa Wakristu, makanisa tunafaa tukamatane, tushikamane, tuwe wamoya, tuingie kuomba na tuombe tena zaidi. Hii wakati sio wakati wa makabila, sio wakati wa mimi natoka kanisa fulani, wa dini fulani, mimi nasimamia hapa kanisa yangu. Hapana wapendwa, hii ni wakati wa sisi watoto ya Mungu. Tushikamane, tukamatane, makanisa ziwe pamoja, tuombe. Tuombe hii mambo iko nakuya, tuombe hii mambo yenye shetani iko na prepare kule mbele, antikristo iko na prepare, batu ya giza iko na prepare juu ya kuangamiza maroho za watoto ya Mungu, juu ya kuangamiza, kuharibu ulimwengu, kudetui ulimwengu. Mpendo, hii magonjwa ko naona ma coronavirus, sijui magonjwa gani ya aina yote, ni yani ni mwanzo wa machungu, ni vitu tu, sijui naweza kwambia ni mwanzo wa machungu. Kisi Biblia inatuambia mwanzo wa machungu, kuna mambo yenye takuya kuzidi. Ebola ilikuya Ebola, Mungu akasaidia batu ya mingi baliomba, dawa ikapatikana Ebola, dawa ikapatikana ya Ebola. Na hii dawa itapatikana mpendwa, tukiomba batakatifu, mtu umoya tu, mtu umoya anaweza kuokoa dunia mzima. Unajua mpendo, mtu umoya mtakatifu akiombea dunia mzima, na dunia mzima inaweza kuokolewa kupitia tu neema ya mtu umoya, tunaweza kuokolewa si wote mpendwa. Sasa nakusii tafadhali tuombe sana bapendwa, tukamatane, tuombe, tuombe juu ya kusema Mungu ayaribu hii magonjwa ambayo iko nakuya, hii magonjwa yenyewe ametia kumaliza watu.
Batu ya dunia njo walitengeneza hiyo magonjwa. Ni wanadamu wanajitengenezea, na magonjwa yote unasikia ina existe mu dunia. Ni batu ya ulimwengu njo banatengeneza, batu ya shetani njo batengenezaga bo peke na bataleta dawa utaona. Sasa kitu che kiko pale ni wale wa innocent njo watakufa. Sasa na we kama maisha yako haiko kumkono wa Mungu, hautii watu yako kumkono wa Mungu, hautii familia yako kumkono wa Mungu, ndugu utapita. Kama upiti na hii, kuna vingine vitakuya kesho. Kuko mambo mingi yenye ambayo iko nakuya kule mbele ambayo shetani kuna prepare. Mimi naweza tujui. Lakini kitu chenye tunapasha kufanya ni kutia maisha yetu kwa mikono ya Mungu. Tuizame tena mwa Yesu tena zaidi. Tuikae, yani tumpe maisha yetu Mungu wetu akwe njoo umbrella yetu ya kutufunika na kutuokoa na hiyo magonjwa yote iko nakuya na mashida na matatizo yote ambayo shetani kuna tuleta kule mbele kuprepare juu ya kuangamiza batoto ya Mungu na ulimwengu mzima. Na kusi mpendwa, tutafute Mungu ingali mapema. Wewe ambao yaokoka, wewe ndo tafute Yesu ingali mapema, sababu yenye iko nakuya kule mbele, sababu shida yenye kuna kuya, uchungu, machungu iko nakuya kule mbele, hautasimama mpendwa, hutaweza. Ni afadhali utafute Mungu ambayo ingali mapema saa hii, ingali mapema utafute Mungu, sababu kuna wakati utaenda kumtafuta itakuwa too late. Itakuwa too late kwako. Utaenda kumtafuta wakati hapatikanaki tena, aonekanaki tena. Na kusi mtoto wa Mungu mpendwa, karibu kwa Yesu. Yesu yuko naita watu mukuye, mukuye, mukuye kila siku, sababu angali anaonekana. Ndio maana anasema neema inataka kuisha. Neema inataka kuisha mpendwa. Acha usiangalie watu watasema nini juu yako. Usiangalie society unaishi, watu wanaishi, usikuwe influence na watu. Usiangalie, ukikalaka kunaangalia watu mpendwa, hautaokokaka. Hautaokokaka. Karibu kwa Yesu. Yesu angali anaita, haijalishi zambi gani ulifanyaga, haijalishi wewe ulifanyaga kitu gani. Kwa Mungu ili wakati ungali na wakati wa msamaha, tungali wakati wa neema. Neema ikingali, msamaha ungali wa Yesu. Hata unafanya zambi, ndio maana unaona tuko tunafanya zambi leo, kesho tunamrudia juu neema ingali. Lakini kuna wakati neema inataka kufunga. Na sio mbali mpendo. Neno la Mungu linasema iko nakuya, sio mbali, ni kweli. Lakini mbele Yesu kukuya, tunapasha kupita muziki, tunapasha kupita shida na matatizo, tunapasha kupita katika matatizo mingi sana mbele Yesu kukuya. Na njoo tuko yenyewe tuko tunaelekea sasa hii. Tuko naelekea wakati muda mbaya sana, muda mgumu ambayo mpendwa hutasimama, hutaweza. Antikristo iko nakuya kusimama kutumika ndani ya ulimwengu sasa. Tunamsiaka shetani, wengine kwa hiyo wanaaminia kama shetani anaexistaka. Tunasiaka shetani iko, lakini nakwambia tutamuona macho kwa macho. Tutamuona Antikriste iko nakuya sasa kusimama na kufanya kazi yake hadharani. Na kusi mtoto wa Mungu, karibu kwa Yesu. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Tengeneza mpendo. Hakuna mtu atakusaidia. Hakuna. Wokovu ni kila mtu na wokovu wake. Haiko mtu fulani njoo atakufanyia ngo, njoo atakubeba kwa we peke. Uamuzi, kamata uamuzi. Mfate Yesu, tafuta Yesu. Atakuya juu anaangalia anapatikana. Tutoke mudunia, tuachane na mambo ya dunia. Hivi vitu vya dunia tuviache. Tuko na mahali tuko tunaenda. Hii nilikwambia mbele kama si tuko bapita njia, tuko ba refugee hapa. Lakini kuna mahali lazima tuende kutawala na mfalme wetu, kutawala na Mungu wetu na baba yetu ambao ni mbinguni. Acha kushughulikia vitu vya dunia. Acha kushughulikia mambo ya dunia. Vya dunia viko vinapita, naenda vinaenda kuharibika. Angalia watu walikufa na hiyo coronavirus. Kuna watu wenye biko na mapesa balikufa na hiyo coronavirus. Kuna watu ambayo balikuwa biko na masomo, biko na maprojet mzuri ya kufanya, lakini angalia kisi magonjwa na bapitua. Bana kufa tu hivi hivi. Na ndio maana mpendo, kama utii maisha yako kwa mikono ya Yesu, nakwambia utaona mambo mingi. Vitu vya mingi sana vitakuwa. Utachukia na hakuna kwenye utaenda na hakuna mahali kwa utafanya bila autii mikono yako kwa Yesu, autii maisha yako kwa Yesu Kristo. Karibu mpendwa, na kusituombee, tuombe, tuombe bapendwa, tukamatane, tuombe Bakristo, tuombe, tuombe Afrika hiyo magonjwa isifike. Ikifika Afrika mtafanya nini wapendwa? Tuombe Mungu atusaidie Afrika hiyo magonjwa isifike. Angalia gisi Bulaya gisi inatetemesha, coronavirus inatetemesha Bulaya mzima, na kuambia Bulaya wajui wafanye nini.
Lakini najua Mungu wetu ana uwezo na mamlaka. Tukiomba watakatifu, tukikamatana, ana uwezo na mamlaka ya kukanso hiyo magonjwa yote na kuleta dawa. Mpendwa, Ebola ilikuwa kuna madawa lakini ilipatikana, na Mungu ataleta ingine dawa kama sisi watakatifu tukiomba. Otherwise kutakuwa ni bilio fasi yote. Mpendwa, omba. Bakristu muombe, bapasere omba, baprofete omba, batumishi ya Mungu muombe, tukamatane tuombe Afrika, hiyo magonjwa isifike, isifike. Karibu kwa Yesu. Kama ulikuwa yampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, karibu mpendwa, Yesu angali anapatikana. Tengeneza maisha, tutengeneze maisha. Hivi vitu ya dunia viko vinapita, ulimwengu uko unapita, utapita na vitu yake. Yesu yuko anakuja kuviharibisha, anakuja kuvidetu vitu yote. Tafadhali tutokane na tuachane na vitu ya ulimwengu, tuachane kabisa. Karibu kwa Yesu, karibu kwa Yesu mpendwa, nakupenda na nakupenda bila sababu. Asante. Karibu mpendwa. Amen.